Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update zile ambazo kusema za ukweli haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. Hapa nikimaanisha update za mastaa wote Africa, lakini pia bila kusahau na out of the Africa, nikimaanisha Europe, nikimaanisha USA na sehemu mbalimbali. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuweza kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba vitu ambavyo vinazidi kuendelea kwa upande wa TanashaDonna Oketch ni vitu vikubwa sana sana sana, na kila mmoja amekuwa akifunguka zile hisia zake ama akifunguka ule ukweli wake kuhusiana na TanashaDonna Oketch. Bwana King Kiba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao tumeona kabisa wakiwa wanafanya poa sana katika industry ya music kutoka kipande cha East Africa, lakini pia usijisahaulishe kabisa wala usisahau kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya kazi na Alikiba ama King Kiba, kwa sababu tuliona kabisa TanashaDonna Oketch tuliweza kumuona at the first time katika video ya Alikiba ambayo aliweza kumshirikisha Christian Bella ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Nagharamia. So video ile pale ndo ambayo iliweza kumkutanisha TanashaDonna Oketch na Alikiba, na pale ndipo ambapo TanashaDonna Oketch alianza kujuliwa sana na watu wa TZ, lakini pia alianza kujuliwa kidogo pia na mastaa mbalimbali, kwa sababu tunajua siku zote mastaa ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliana, wakiwa wanasapotiana vile vile. Kwa hiyo ni simple sana watu wengi wakaweza kumjua TanashaDonna Oketch. Lakini watu wengi kitu ambacho wamekuwa wakishangazwa ni kwa nini Alikiba na TanashaDonna Oketch hawajaweza ku make couple, ambapo ni simple sana kujibu swali hilo hapo, kwa sababu lazima ujue kabisa TanashaDonna Oketch na Alikiba wao kama wao waliweza kukutanishwa na kazi na wala si kitu kingine, bali wangeweza kukutanishwa kimapenzi, maana yake hata huyo TanashaDonna Oketch usingeweza kumuona katika ile nyimbo ya Nagharamia, kwa sababu ile pale alikuwa kama video vixen, na akaamini yeye kama yeye kwamba video vixen ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo yule mtu aliweza kumpa kazi pale na akaitendea haki ile video kweli. Kwa hiyo kila kitu kilionekana kikiwa sawa kabisa, lakini watu wengi kutokana na video ile pale, basi watu wengi wakazusha vitu vingi sana. Au Alikiba aliweza kudeti na TanashaDonna Oketch, lakini tu nikwambie kwamba kitu hicho hapo hakijaweza kuhappen wala hakiwezi kuhappen. Yani sahau kabisa katika maisha yako kitu hiko hapo, kwa sababu TanashaDonna Oketch usimchukulie poa hivyo, yani wala usimchukulie walinazi hivyo, bali TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye amekuwa akijielewa sana sana sana, kwa sababu yeye kama yeye anajua wanaume wako vipi na ni changamoto gani ambazo yeye kama yeye ameweza kuzijua. Lakini pia TanashaDonna Oketch pia ni mjanja, usimuone kabisa yule pale eti ni boya ataweza kufanya vitu tu ili mradi aweze kufanya, bali anafanya vitu kwa kutumia akili, lakini pia kwa kutumia nidhamu ya hali ya juu, na ndio maana watu wengi inakuwa ni ngumu sana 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 kuweza kumfesi. So Alikiba kitu ambacho anashangazwa nacho ambapo watu wake wa karibu waliweza kuongea ni vile ambavyo alikuwa anamwamini sana TanashaDonna Oketch na anaamini kabisa ni mwanamke ambaye ni mzuri sana sana sana. Lakini kitu ambacho alikuwa pia anamkubali TanashaDonna Oketch Alikiba ni kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wastaarabu sana, ambapo anakuambia yani katika wanawake ambao aliweza kucheza naye scene na akawa wastaarabu sana ni pamoja na TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa akipata sifa kutoka kwa mastaa mbalimbali. Unaona mpaka Alikiba hapa anakuja kumsifia TanashaDonna Oketch na akitoa ushuhuda kwamba TanashaDonna Oketch ni ukati ya wanawake ambao wamekuwa ni wastaarabu sana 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 na wamekuwa akiwaamini sana, lakini kitu ambacho alikuja kushangaa Alikiba ni jinsi gani ambavyo aliweza TanashaDonna Oketch kuingia katika mkenge wa DiamondPlatnumz, hali ya kuwa DiamondPlatnumz alikuwa anasifika sana kwa tabia zake za kuweza kutelekeza wadada ama wanawake, na hasa tu pindi pale ambapo amekwisha watumia then anawaacha tu daidema waende wajitafutie maisha yao ama waende wajijue kivyao. Kitu hicho hapo kimekuwa kikimshangaza sana Alikiba kwa sababu angeamini kabisa yeye TanashaDonna Oketch asingeweza kukubali kitu kile pale kiweze kumtokea, lakini tu tuliona TanashaDonna Oketch aliingia mtego, kwa sababu unaweza kumjaji ama kumlaumu sana TanashaDonna Oketch, lakini at the same time pia hatujui ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea kwa TanashaDonna Oketch mpaka kitu kile pale kikaweza kuhappen. So lazima uangalie pande zote mbili kwamba what is going on, what will be happened previously mpaka TanashaDonna Oketch akaweza kukubali ule mtego ambao DiamondPlatnumz aliweza kumwekea TanashaDonna Oketch. You never know kitu ambacho aliweza kumwahidi, kwa sababu wanaume siku zote tunajua ni waongo. Inawezekana alimwambia kabisa kwamba mimi hapa bana, baada ya kuwa na wewe TanashaDonna Oketch sitaweza kuwa na mtu mwingine tena, sitaweza kuwa na nini. Lakini kitu kingine ambacho pia amekuwa akishangaa Ali ni kitu ambacho kusema za ukweli amekuwa akishangaa kwa sababu gani, inakuwa vipi TanashaDonna Oketch mwanamke mzuri kama yule pale, halafu mtu kama DiamondPlatnumz anakuja anamwachacha tu solemba, kitu ambacho akiamini kabisa DiamondPlatnumz one day atakuja kujutia sana ile nafasi ambayo alipewa na TanashaDonna Oketch, na hivyo akaamua TanashaDonna Oketch aweze kuondoka katika mikono yake. E bana, sikwambie mtu, TanashaDonna Oketch ni one of the most famous girl ambao wamekuwa wakikubalika na kila mtu kwa kila pande, ambapo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa na wakijiheshimu sana na kuweza kufika mbali. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikiwapa watu wengi maswali mengi na wakiwa hawaelewi ni kwa nini these things imekuwa ikihappen, kwa sababu TanashaDonna Oketch kama TanashaDonna Oketch ni one of the female ambaye kusema za ukweli amekuwa akiaminika na tunamuona kabisa tabia zake zile ambazo zilivyo, lakini bana ndivyo inavyokuaga, kwa sababu watu wengi wanakimbiaga, watu wengi hawapendagi sana vitu vizuri, na ndio maana ukaambiwa watu wazuri bana mara nyingi hawadumu kwa kila kitu, kwa sababu wanakuaga wazuri mpaka watu wengi sasa inakuwa ni tatizo. Yani kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakikubalika na wakipendwa sana, na ndio maana tunaona kila mtu amekuwa akimzungumzia kwa mazuri. Hakuna hata siku moja mtu utakuja akaongea kitu kibaya kwa ajili ya kumkomesha TanashaDonna Oketch. Kitu hiko hapo hakiwezi kutokea wala huwezi kukisikia hata siku moja. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao bana amekuwa akikubalika na watu ambao wamekuwa akipendwa sana. So mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba una maoni gani kutokana na issue hiyo ya hapo ya TanashaDonna Oketch? So unaweza kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako, lakini pia kudrop comment yako hapo chini.